Somo letu la leo ni kutengwa au utakatifu. Sema utakatifu. Kutengwa huku tunako kuongelea au utakatifu tunaoongelea, yani ambao maana ya utakatifu ni kutengwa. Kutengwa na nini? Kutengwa kutoka kwenye uovu kwenda kumtumikia Bwana, kuwekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Kutengwa kutoka kwenye maovu na kuwekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Huh? Separation from what is evil and dedication unto God. Unatengwa na uovu alafu unaweka wakfu kwa ajili ya Bwana, kwamba maisha yangu, safari zangu, mwili wangu, my thinking, my whatever ni kwa ajili ya Bwana. Kwa habari ya uovu ninatengwa nao, nimeachanishwa nao. Total separation. Natoka kule na kwenda kwenye kuwa kwa ajili ya Bwana. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Haleluya. Mstari wa pili anaongea maneno mazuri sana, anasema kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hiyo dunia ina namna yake, dunia ina mambo yake ambayo Mungu anatuonya kwamba msifuatishe mambo ya namna hii. Kuna mambo ambayo yanasimama, yanatawala dunia hii kwa ajili ya kuwafanya wale wa dunia hii wafurahi. Wale wa dunia hii wana mambo yao yanayowafurahisha, lakini wewe ambaye si wa dunia hii usifuatishe namna ya dunia hii, bali tufanyeje? Tugeuzwe na kufanywa upya nia zetu, nia zetu zibadilishwe. Ndio hapo kwenye mstari wa kwanza anasema ya kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ya kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada yenye maana. Bwana asifiwe. Kwa tuna ibada ambayo inaendelea, sio siku tunakuja hapa, inayoendelea katika mzunguko wa maisha yako popote pale ulipo. Ipo ibada inayoendelea ambayo ni ya kutoa mwili wako kuwa dhabihu kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu aliutoa mwili wake kuwa dhabihu kwa ajili ya upatanisho wetu na Mungu. Akatoa mwili wake kuwa dhabihu, si kwamba kwa sababu yeye alikuwa mchafu, lakini kwa sababu sisi hatukuweza kujilipia gharama ya upatanisho wetu. Ha? Tulihitaji mwenye uwezo aweze kutukomboa, aweze kutulipia kulipa gharama ya upatanisho ya uasi wetu, ili tuweze kurudi tena katika mapatano na familia ya Mungu. Kwa hiyo kutoa dhabihu kuna maumivu. Kutoa, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, kuna maumivu. Kwa sababu tunaambiwa tusifuatishe namna ya dunia, na mwili wetu uko kwa ajili ya dunia, kwa sababu ndio vita ambayo ipo. Mwili wetu unataka uifurahishe dunia, lakini ndani ya mwili wetu kuna vitu vitatu tutaviona pale mbele. Kuna Kuna roho, kuna nafsi na kuna mwili. Mwili unatamani uifurahishe dunia, na roho inatamani imfurahishe Bwana, na nafsi ina kazi ya kuamua, niende na nani? Niende na mwili, niende na roho? Lazima usimame kama Daudi alivyosema, nafsi yangu muhimidi Bwana. Daudi alisema na nafsi yake, utamuhimidi Bwana. Ewe mwili wangu utamuhimidi Bwana, utamtukuza Bwana. Hutaki, unataka, wewe utamuhimidi Bwana. Kwa hiyo lazima tuwe na nafasi ya kufanya maamuzi, ya kutoa komandi, kutoa maamuzi, nini kifanyike ndani mwangu. Hiyo mamlaka Bwana amempa kila mmoja wetu. Mungu angeweza kutufanya tuwe kama robot, utake usitake utanipenda. Lakini angepata faida gani kuwa na wapenzi ambao umewalazimisha? Ha? Rafiki wa kweli ni yule ambaye kwa moyo wake ameamua kukupenda, lakini umemlazimisha, ni mtumwa huyo. Ha? Mr. Devil angesimama mbele za Mungu, Mr. God, kwani wale wanakupenda si umewalazimisha tu? Haki iko wapi? Sio unasema wewe Mungu wa haki. Haki haijatendeka hapo. Wape uhuru, wape uhuru. Wakuchague wewe au nichague mimi? Mimi ni mwage sera na wewe umwage sera. Shetani huwa anatushitaki, na Mungu huwa anatafuta ni nani atakayesimama na utetezi. Alimuuliza shetani kwenye kitabu cha Ayubu, vipi, unatoka wapi? Nataka kuzunguka zunguka huko. Je, umemwona mtumishi wangu? Umemwona? Alikuwa analinga. Mungu alikuwa analinga. Analinga. Umemwona mtumishi wangu? Umemwona mtumishi wangu Ayubu? Ayubu alishapita. Sasa anatakiwa tamke juu yako. Umemwona, umemwona, umemwona? Umemwona mtumishi wangu? Mbona hujataja jina lako sasa? Nifikiri ujitaje hapo hapo, umemwona mtumishi? Taja sasa. Kwa hiyo Mungu anatafuta ajivune kwa nani? Kwa jinsi ambavyo anasimama kumpendeza na kumuasi shetani na kumkimbia shetani. Bwana asifiwe. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 23.
Neno la Mungu linasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase. Tunapata neema ya baraka ya utakaso kutoka kwa Mungu mwenyewe. Sasa atatutakasaje kama hatutaegemea kwake na kusema kwamba Bwana Yesu, mimi ni wa kwako. Kama ukiniacha sina maisha mengine. Mimi kwako ndio nimefika. Sitafuti mwingine ila kwako nimefika. Mungu wa amani mwenyewe awatakase. Kwa hiyo Mungu atatutakasa tutakapojiweka kwake, atatukumbatia. Waebrania 13 mstari wa 12.
Neno la Mungu linasema, kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango.
Oh, haleluya. Kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake. Hatutakaswi kwa vitu dhaifu dhaifu, tumetakaswa kwa nani? Kwa kitu cha thamani ambayo ni damu yake, damu ya Yesu. Thamani ya damu ni maisha. Ha? Maisha. Ndio maana Mungu alizuia, hata sasa bado amezuia kula damu kwa sababu kuna uhai. Uhai uko kwenye damu. Kwa hiyo haturuhusiwi kula damu kwa sababu kwenye damu kuna uhai. Kwa ajili hii Yesu naye Ili awatakase watu wake kwa damu yake mwenyewe, aliteswa nje ya lango. Wakati ule watu wahalifu, watu waovu walikuwa hawaadhibiwi ndani ya mji, lazima wapelekwe nje ya mji. Ndio maana anasema hapa nje ya lango. Huku ndani ya mji palikuwa panahesabika kwamba hapa ni mahali patakatifu, maovu, mambo mabaya hayapaswi kufanyika hapa. Ndio maana hata Miriam alipopigwa ukoma kwa sababu ya maneno aliyokuwa wanasema mabaya juu ya Musa, ukoma ilikuwa alama ya unajisi, ilibidi atolewe ndani ya nje ya mji, akapelekwa nje ya mji, nje ya lango kwa siku 7. Baada ya siku 7 ukoma ukamtoka, akawa ametakasika, akarudi tena mjini. Sasa Bwana Yesu kwa sababu alikuja ili afanyike dhambi kwa ajili yetu, aliteswa nje ya lango, nje ya mji, pamoja na waovu wengine, wale wahalifu waliosulubiwa pamoja naye. Wao ilikuwa haki yao, ilikuwa ni kawaida wale watu waovu wa kupindukia, wauaji, wezi, waliofanya kile mambo mabaya kwenye jamii, walikuwa wanauawa kwa kuangikwa kwenye mti, kwenye msalaba, halafu wanateswa mpaka wanakufa, halafu wanavunjwa vunjwa. Sasa Yesu naye akibeba dhambi zetu, akifanywa dhambi kwa ajili yetu, aliteswa nje ya lango. Hiyo ndiyo dhabihu aliyoitoa kwa ajili yetu, ili mimi na wewe tuwe watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 12:14.
Neno la Mungu linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wachache. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na wale wanaokupenda. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na wale wanaowapa zawadi wakati wa birthday. Tafuteni kuwa na amani na wale wote wanaokukuletea zawadi unapokuwa mnafanya graduation. Tafuteni kuwa na amani na wale wote ambao wanakusema vizuri. Tafuteni kuwa na amani na wanaowachukia. Watu wote ni pamoja na wanaowachukia. Watu wote na wanaokusema, watu wote na wale waliokudhulumu, waliokutendea mabaya. Bwana anasema tafuta. Maana ni kwamba ndio hii inayoleta kwamba sisi, wewe sio wa ulimwengu huu. Wale wa ulimwengu huu wanafanya haya kuwa na amani na ndugu zao, kuwa na amani wanaowakumbuka wakati wa mambo mazuri, kuwa na amani na watu wanaowakumbuka wakati wa nyakati ngumu, kuwa na amani, kujipendekeza pendekeza kwa watu wale ambao wanawatafutia vyeo. Ni kitu cha kawaida duniani. Lakini Yesu anakuja na utaratibu tofauti na dunia. Ndiye anatuambia tafuteni kuwa na amani na watu wote, hao mnaowapenda, mnao kuwa nao amani tayari. Hajasema tuache na hao endeleeni nao, lakini na hao wengine mliokuwa mmewaacha nao tafuteni kuwa na amani nao. Haleluya! Ndiyo tofauti yetu na watu wa ulimwengu huu na watu wa dunia. Watu wa dunia wanawapenda wale wawapendao, lakini wana wa Mungu wanawapenda wote, pamoja na maadui, pamoja nao wanenea vibaya. Hao ndio wana wa Mungu. Tafuteni kuwa na amani na watu wote. Hiyo ni alama ya safari yetu ya kuwa watakatifu. Petro wa kwanza 1 mstari wa 15.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Mstari wa 16.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Okay.
Imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni aliyetuita ni. Kwa hiyo na sisi tutakuwa ndio sasa, ndio sisi sasa tumeitwa tuwe watakatifu na tunafanywa kuwa watakatifu kwa kuweka maisha yetu ndani ya Bwana Yesu. Yeye ndiye anatufanya watakatifu. Sisi kazi yetu ni kutii na kufuata maelekezo ya kuitambua dhabihu ya ukombozi wetu na kuyaweka maisha yetu mikononi kwake. Yeye anatufanya kuwa watakatifu. Ni kuachia mkondo wa kututakasa ufanye kazi ndani mwetu tukitembea katika kuitii kweli. Bwana Yesu asifiwe. Iweni watakatifu kama yeye aliyowaita ni mtakatifu. Haleluya. Okay, sasa naomba tuende sura ya 6 ya kitabu cha Warumi. Naenda haraka kidogo, lakini nataka tu haya maandiko tuyasome ili tupate hii baraka. Tutasoma maandiko mengi, wewe unayeandika andiko utaenda kuyarudia kuyasoma, lakini sikiliza anaposoma. Tunaanzia sura ya 6, ni sura ya 6, tunaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Haya, mstari wa kwanza huo.
Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfumo wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfumo wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amemwishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
Haleluya. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Maelezo haya yanajitosheleza. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo mstari wa 13.
Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki.
Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kwa silaha za dhuluma kwa dhambi. Kwa hiyo tunaposema kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu, maana yake ni kwamba is a sacrifice. Mwili unataka uwe dhabihu ya uovu, lakini wewe unakataa. Ndio sacrifice, ni dhabihu hiyo. Unaitoa dhabihu wenyewe unataka mwili unataka uende kuipendeza dunia, na wewe una uvuto unasema no way. No way. Sasa hapo kwa kufanya hivyo unakuwa umeshinda vita na umempa Mungu nafasi ya kukufanya mtakatifu viwango vingine. Utakatifu is a process ambayo inakuwa kuanzia siku ulipookoka, unaendelea kukua jinsi ambavyo unaendelea kuitii kweli, jinsi ambavyo unaendelea kushinda nguvu ya dunia inayokuvuta kwenye dunia. Wewe unakataa. Kadri unavyoshinda nguvu inayotaka kupeleka kwenye dunia katika kutii tamaa ya mwili, unavyoshinda unazidi kukua viwango vyako vya kuwa katika utakatifu. Haleluya. Bwana anatukusudia kila mmoja aende kupanda viwango hata baadaye tufikie kiwango cha utimilifu wa Kristo. Haleluya.
Kiwango ambapo tumeitiwa ni cha juu sana. Kwa sababu ni cha juu sana, hatuwezi kufikia bila msaada wa Bwana. Unamhitaji Mungu. Lazima ufanye commitment ya kuishi maisha ya kumtii na kumpendeza Bwana. Bwana asifiwe sana. Sasa usikae katika hofu wala kuogopa, kwa sababu sasa haya mambo mbona yanakuwa magumu? Ha? Hebu twende Warumi 8 mstari wa kwanza na wa pili.
Neno la Mungu linasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Haleluya. Kwa sababu hiyo sasa hakuna hukumu kwao walio katika Kristo Yesu. Haleluya. That's the celebration point. Uko ndani ya Kristo. Are you in Christ Jesus? There is now no condemnation. Hakuna hukumu. Unahitaji kutembea kwa mtu, kama mtu, unahitaji kutembea kwa uhuru, kwa sababu juu yako uliye ndani ya Yesu hakuna hukumu kwako tena. Umekombolewa, umewekwa uhuru. Bwana yuko pamoja nawe. Songa mbele ukimpendeza Bwana, ukimshangilia Bwana kwa kazi kubwa aliyofanya ukombozi, kwa kutuondoa katika sheria ya dhambi. Tumeishinda sheria ya dhambi kwa uamuzi wako wa kuingia na kumkimbilia Yesu. Niko ndani ya Yesu, hakuna hukumu juu yako tena. Haleluya. Celebration life ni maisha ya ushindi, ya kutembea kifua mbele. Nimekombolewa, niko huru, mimi ni mwana wa Mungu. Bwana anatawala ndani mwangu kwa sababu nimeweka maisha yangu ndani ya Kristo. Haleluya. I'm free. I'm redeemed. I'm set free. There is no condemnation now. Ndani yangu hakuna hukumu kwa sababu Kristo yuko ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 13 sura hiyo ya 8.
Neno la Mungu linasema, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi.
Haleluya. Unataka kufa, unataka kuishi? Achana, usiifate dunia. Dunia na mambo yake vitaangamia. Lakini wewe fuata mambo ya rohoni. Egemea kwa Kristo. Uko uzima, uko ushindi, uko utukufu. But the world has been prepared for destruction. Maangamizi yako kwa ulimwengu na vitu vyake vyote na wote wanaoifuata dunia. Wafilipi 2 mstari wa 12 na 13.
Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
Haleluya. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwepo na sasa sipo, lakini mmeendelea kuwa watii, basi utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Yaani ishi katika uhuru, sio kwa sijui mchungaji ataniona, wewe bado. Sijui baba ataniona, wewe bado. Sijui shemasi ataniona, wewe bado. Lazima uishi, ukae katika maisha ya uhuru ya kwamba mimi nimewekwa huru na Kristo na nina enjoy katika kumpenda Kristo, iwe ni mchana, iwe ni asubuhi, iwe kuna nani, ninafurahia maisha ya kumpenda Kristo, ya kumpendeza Kristo, ya kumtii Kristo, ninafurahia. Living for Christ should be your enjoyment. Isiwe struggle. You must enjoy living for Christ. Ile kuwa Mkristo lazima ufurahie. Unaishi kwa kujidai, mimi ni wa Kristo Bwana. Mimi ni wa Kristo Bwana. Sio kwa kuona ona aibu. Piga hata wimbo barabarani, mimi ni wa Yesu Bwana. Hawa watu wanaoshabikia watu wa dunia, mbona wao wana ujasiri kwa mambo yao? Na wewe uwe na ujasiri na vitu vyako. I belong to Christ.
I serve the King of Kings, the mighty God, the God of glory. Mimi ni wa Kristo. Niwe nimesoma, mimi ni wa Kristo. Niwe ni mfanyabiashara, mimi naishi kwa ajili ya Kristo. Niwe ni mwanasiasa, naweza kuishi kwa ajili ya Kristo. Niwe ni mwanasheria, naweza nikaishi kwa ajili ya Kristo. Whatever, who am I, I can live for Christ. Lazima nifurahie, uwe ufike level ambayo sio kuvutana vutana, sio kujificha ficha. Sijui kuna mtu ananiona hapa naombea chakula kwenye hoteli. Tulia, fanya maombi yako, ombea baraka. Bwana Yesu, bariki chakula hiki napoenda kushiriki, ukiponye kilete afya katika jina lako Bwana. Amen. Mnasafiri safari ya kikazi, kabla mjaanza safari, jamani, kabla hatujaanza safari, naomba nimwombe Bwana. Wanatulia, hakuna anayekataa maombi, watatulia. Unapiga sala ya kueleweka. Bwana Yesu, majeshi ya pepo wabaya hayana nafasi kwenye safari hii. Nateketeza madhabahu za giza, roho na mitego yote isambaratike, njia iwe nyeupe, malaika wa ulinzi, malaika wa kibali, uwezo wa Bwana utasafiri pamoja nasi kwa jina la Yesu, amen. Wakati mwingine watakuambia wenyewe, jamani, tunataka kusafiri, mtumishi, mtumishi, mtumishi. Ha? Baadaye utatoka mtumishi, mchungaji yuko wapi? Watu wanatafuta hiyo neema ya mtu kama wewe. Sasa wewe unajificha ficha. Jiweke sawa na ujivune. Jivunie Ukristo wako, jivunie maisha ndani ya Bwana. Acha kwenda kinyoronyoro hivi. Tembea na kiburi cha Yesu. Uwe na kiburi cha Yesu. I belong to Christ. I live for Christ. Jesus is my life. Sina maisha nje ya Yesu. Maisha, meaning of everything is in Christ. Full stop. Kama unanipenda unipende, kama unanichukia unichukie. Petro wa kwanza 1 mstari wa 5.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Tunalindwa na nguvu. Usitembee na wasiwasi, sijui Mr. God atanidondosha. Bwana hana huo mpango, hakudondoshi. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Sasa kuna power nyingine ambayo iko juu ya Mungu wetu. Tembea kwa ujasiri, uwe na kiburi cha Mungu ndani mwako. Ninalindwa na nguvu ya Mungu. Mungu yuko pamoja na mimi. I have all the reason to boast because God is with me. Na hakuna hukumu ndani mwangu kwa sababu niko ndani ya Kristo.